Mimi huwa sijakuwa kwa Waislamu, lakini nimekuwa kwa Ukristo.
Na hujakuwa katika Wakristo. Ehe. Swali lako ni gani?
Swali yangu ni kwa wale wenye walikuwa kwa Uislamu wamekuwa wakitaja kuwa Ibrahimu alitoa sadaka Ishmaeli.
Tunataka swali juu ya time. Ehe. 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 Ehe.
Sijui kama iko hivyo juu sijasoma hiyo Qur'ani.
Mhm. Mhm.
Lakini nikiingia kwa Biblia nimekuta wakisema Ibrahimu alitoa sadaka Isaka.
Mhm.
Ilikuja kujaje Wakristo wakakiri ni Isaka alitolewa sadaka na Waislamu wakakiri ni Ishmaeli alitolewa sadaka?
Okay, asante sana. Swali ameuliza mwalimu, acha akuje kwa sababu yeye amesema si Mkristo na si Muislamu na bado anatoa maandiko. Haya, salamu alaykum.
Anashindwa, anatoa maandiko na yeye si Muislamu wala si Mkristo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la kushangaza sana.
Nataka kushikia vitabu.
Nishikie, shikie.
Unataka ingine nikusikie?
Hakina shida. Kwanza umeuliza swali mzuri sana. Sisi Waislamu huwa tunasoma katika vitabu kwamba Nabii Ismaili ndio alitaka kutolewa kafara, na sehemu aliyotaka kutolewa kafara, tukienda Maka huwa tunaenda pale tunazuru. Sasa wewe sio Mkristo. Kama ungekuwa Mkristo ungeniambia huyu Isaka alitolewa sehemu gani, na je mnaendanga kuzuru? Kwa sababu hiyo ni historia. So historia ipotei. Ukisikia Kenyatta amezaliwa sehemu fulani, Seven Kapenguria, watu wanaenda Kapenguria wanaona walifungwa hapa. So sisi tunaendanga Maka, tunaonyeshwa hapa ndio mtoto alikuwa amelazwa na hapa ndio alikuwa anataka kutolewa kafara, ikakuja nini ile kondoo ikatolewa kafara. Na that's why unaona sisi huwa tunachinja katika Idi ya kuchinja, tunajikumbusha vyenye Nabii Ibrahimu alikuwa akitaka kumchinja mtoto wake, tunachinja kondoo ama mbuzi. Na wewe unajua huwa tuna Idi ya kuchinja, hata juzi tumechinja.
Swali ya pili hapo hapo. Swali ya pili hapo hapo. Mimi kwa nimeuliza hiyo swali, nimewambia mimi si Mkristo na mimi si Muislamu.
Naam.
Pengine
Yani wewe uko katikati.
nataka kutafuta njia yenye napita.
Lete sasa ingine. Hiyo ni saa mjibu kabisa.
Jina ya jina hajajibu.
Because yeye sio Mkristo.
Jina ngoja ngoja.
Sasa naam.
Jina hajajibu alikuwa ametolewa kwa mlima gani? Kwa mujibu wa Qur'ani alikuwa ametolewa kwa mlima gani?
Sio mlima, ni sehemu iko pale Maka ambayo tumeelezwa pale ndio alikuwa, tulia kidogo, pale ndio alikuwa anatolewa.
Mimi nataka kwenda haraka haraka.
Leta hii Qur'ani, sikiza kabla hujaenda haraka, ndio nikuonyeshe kila kitu. Yani sisi hatuna wasiwasi. Kwanza huyu Ibrahimu, ndio nataka utulie tuzungumze.
Ama nitulie tu tuzungumze.
Sikiza kwanza, huyu Ibrahimu alikuwa ni nani? Kunaanza kwa Ibrahimu, Qur'ani 3:67. Muonyeshe huyu Ibrahimu kwanza alikuwa ni nani yeye mwenyewe. Sikiza habari. Muonyeshe kwanza. Angalia hapa, nataka uone kabisa.
Angalia hapa.
Soma.
Ibrahimu.
Ibrahim hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongovu, Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
So sisi tunaambiwa kwanza huyu Ibrahimu tunayezungumza mambo yake, tunaambiwa alikuwa ni Muislamu.
Muislamu. Ngoja.
Basi ngoja kwanza, ndio na wewe unajua wewe sio Mkristo.
Ibrahim ambaye ni Muislamu.
Unajua wewe sio Mkristo wala wewe sio Muislamu, wewe uko katikati.
Ndio.
So Ibrahimu
Lakini mnipee nafasi. Hata mimi naweza vuta wangu watu kwangu.
watoke katika Ukristo wakuje kwako sasa.
Watoke kwa Ukristo na Uislamu wakuje kwangu.
Inaonekana unataka kuanzisha kanisa yako pia.
Si kanisa.
Sio kanisa, yani unataka kuanzisha sio kanisa, anataka kuanzisha dhehebu yake. Sasa huyu Ibrahimu sisi Waislamu tumeambiwa alikuwa ni Muislamu.
Basi.
Sawa, unanipata? So alikuwa ni Muislamu. Na sisi Waislamu sasa sehemu zote ambao Ibrahimu alikuwa tunaelezwa aje? Qur'ani 3:96. Ai, Hassan naye sijui ameingia wapi? 3:96. Sikiza habari za huyu Ibrahimu. Nataka nikuonyeshe habari za Nabii Ibrahimu. Alafu na wewe utanipa 3:96. Ukitaja Ibrahimu lazima kwanza sisi tunamswalia katika sala.
Angalia.
Wewe unacheza tatu.
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa katika kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Teremka.
Humo muna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu.
Unasikia? Kwanza pale Maka tunaambiwa kuna ishara, na katika ishara hizo miongoni mwao ni pale alikuwa akisimama Ibrahimu, inaitwa makamu Ibrahimu.
So tukienda pale tunajua Ibrahimu kwanza alikuwa akisimama hapa na tunaonyeshwa ziko pale alama zote mahali Ibrahimu alifanya kila kitu.
Na kuna
Wakati mtoto Ismaili aliachwa mpaka na mamake akatoboa kisima inaitwa maji ya Zamzam. Mtu akienda kuhija anakuja nayo na mtungi. So kila kitu Ibrahimu alifanyia kiko pale Maka. Kuchinja tunaonyeshwa ni hapa, kila kitu. Malizia chini.
inasema na anayeingia nchi hiyo anakuwa katika salama, na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu wafanye hija katika nyumba hiyo.
Na anayeingia nchi hiyo Tena Mungu ndiye ametoa amri tuende huko, kwa sababu Ibrahimu alikuwa akienda pale. So kila kitu tukienda pale tunafanya na mjibu wa Ibrahimu alivyokuwa akifanya. Kwa nini tunafanya na mjibu wa Ibrahimu? Kwa sababu sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu. Qur'ani 22:78, nikupe nafasi.
Sasa mnasema mingi.
Haya.
Tunakufundisha.
Goja.
Si wewe unasema ufundishe.
Goja.
Basi. Sasa mimi mumenielezea kuhusu Ibrahimu, lakini swali langu ni ilikujaje zikuje wakuja watu wawili ambayo wanaongea mtu mmoja vitofauti. Mmoja Ibrahimu alikuwa anataka kutoa Isaka, mwingine alikuwa na, ilikujaje hiyo maneno?
Sasa huyu wa pili ni nani? Kwa sababu wewe sio Mkristo. Unajua wewe sio Mkristo. Kama ungekuwa Mkristo ungetupatia ulitoa wapi ni Isaka alikuwa anatolewa. Kwanza wewe umesema sio Mkristo. So hauwezi kusimama kwa Ukristo.
Hiyo jibu kwa Kristo tutaita.
Wewe huyo wa Kristo tutaita.